Mabingwa wauzaji wa bidhaa bora za mahitaji ya nyumbani, A to Z Supermarket wanakuletea ofa maalum katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, yaani Ramadhani Ofa, ambapo utapata punguzo maalum la bei kwa kila bidhaa utakayonunua. Tuna bidhaa zote za mahitaji ya nyumbani na zinapatikana katika ubora wa hali ya juu. Unaweza kufanya malipo kwa pesa mkononi, yaani cash. Unaweza kulipa kwa kadi au unaweza kununua bidhaa kwa njia ya mtandao online, na unaletewa bidhaa hadi mlangoni kwako. Tembelea matawi yetu sasa Ocean Road na Palm Residence Building, Temeke, Dar es Salaam. Tupigie 0222137894 na 0682919. A to Z Supermarket, everything under one roof.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2024 kwa kozi mbalimbali zikiwemo computer application, ICT for beginners, CCTV camera, video production, graphics design pamoja na sales and marketing. Kozi hizi zitaanza tarehe 2 mwezi wa 12 kwa awamu ya kwanza na tarehe 6 mwezi wa kwanza 2025 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 8 Januari 2025. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu Poa Supermarket kwa mahitaji na vitu vya aina tofauti tofauti kwa majumbani. Karibu mfungo huu wa Ramadhan. Utaweza kufanya manunuzi yako kwa branchi zetu zote zilizopo Dar es Salaam, au unaweza kufanyiwa delivery popote ulipo. Tunakufikishia kwa uwezo wa Allah. Kwa wale mliokuwa mnapata tabu upatikanaji wa sukari, tunawakaribisha kuweza kujipatia sukari ya kutosha ndani ya supermarket zetu za Poa Supermarket. Pia tunawakumbusha zile tende za ajwa, tende za tiba zinapatikana pia. Lakini pia tunakuomba usitusahau katika dua. Kul am wa antum bikhairi. Ramadhan Mubarak. Supermarket zetu zipo wazi masaa 24 pamoja na delivery pia. Tunawatakia Ramadhan Karim wateja wetu na karibuni sana Poa Supermarket.
Ukitaka bidhaa poa, basi karibu Poa.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, karibuni tena watazamaji wetu wapendwa katika kipindi chetu chependwa Ramadhan Karim, kipindi ambacho kinakujia moja kwa moja kutoka katika channel yetu teni hii kilicho bora kabisa. Ni mimi ndugu yako kwa mara nyingine tena Khatib Omar Khatib, naibu imamu wa msikiti wa Ijumaa Kitumini Dar es Salaam, nikiongozana na kaka yangu ndugu yangu Sheikh Abdul Aziz Abdullah Salim Al-Shuwehdi. Tupo naye tangu jana na leo amerejea kwa dhumuni maalum ya kuwakirimu nyinyi. Mmemkirimu jana, amechukua muda wenu mmempa, leo amekuja hasa kuwakirimu nyinyi muda wake, na ndio maana atafanya kidogo presentation ndogo sana, kisha tukipata mapumziko mafupi itakuwa ni zamu sasa ya kupiga maswali kwa muda mrefu ili muweze kujua nini kinachohitajika katika ibada zetu. Bila kupoteza muda, tuanze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, na ndio jambo alipendao Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa sallallahu wa sallama ala khatamil anbiya'i wa sayyidil mursalin sayyidina wa habibina maulana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani, nategemea na wewe ndugu yangu mtazamaji mpendwa upo katika afya, ushakuwa tayari kupokea yale yaliyoandaliwa na leo alhamdulillah Kabla sijaenda mbele zaidi, ni mkaribishe pia mgeni wetu mpenzi mpendwa katika kipindi chetu. Ametenga muda mwingine, ni watu ambao wameshughulika na mambo mbalimbali, lakini kwa mapenzi yake akasema, jana tumechukua muda wa watazamaji wetu, kwa hiyo leo turejee na sisi tuwape muda kama ile ikram, na upande wao wapige maswali mengi waweze kuuliza zile haja mbalimbali. Kwa namkaribisha kidogo kutusalimia na pia atukumbushe yale ambayo tulizungumza jana. Kwanza akisalimia, alafu tutaendelea zaidi. Karibu al-akhi Sheikh Abdul Aziz.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd.
Mashallah. Sheikh, jana kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu ulitukumbusha aina ya watu katika nini matendo.
Naam.
Ukatuambia wako almuttaqun.
Naam.
Aina ya kwanza ni watu muttaqun, ndio kundi la kwanza, wacha Mungu. Kundi la pili ukatuambia ni almukhlituna bil maasi, watu ambao wanafanya mambo mazuri lakini wanachanganya pia na nini na maasi.
Naam.
Na kundi la tatu ukatuambia wale alasuna sasa ambao wamepitiliza sasa, wao wamefanya katika maasi moja kwa moja. Na kundi la mwisho ambao ndio baya zaidi ni almunafiqun, wale ambao wanaofanya unafiki. Kwa mapenzi yako kidogo, hem tukumbusha hawa muttaquna kidogo, ili ndio kundi tunalotaka sisi tuwe katika hao inshallah.
Naam, bismillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya mursalin, amma ba'd. Naam, tukiendelea kwa mukhtasari mfupi sana ili tusiuibe muda wao watazamaji wapenzi, ndugu zangu Waislamu na sio kwa Waislamu, maana sio pekee yao wanaoangalia.
Tayib.
Naam, kwa faida tulipoongelea jana suala la almuttaqun, hawa ni wacha Mungu, na wacha Mungu siku zote ni man yamtathiluna awamir Allah wa yajtanibuna nawahi, ni wale ambao wenye kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu katika Qur'an tukufu na amri za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pia na makatazo yaliyokatazwa katika Qur'ani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na pia makatazo waliokatazwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam.
Hawa ndio almuttaqun, azahiduna ani dunya, wenye kujiepusha zaidi na anasa za kidunia.
Tayib.
Na ni almutaqarribuna ila Allahi, wale ambao wanajikurubisha zaidi kwa Mwenyezi Mungu. Na katika msemo mwezi huu mtukufu huwa zaidi unafanya ucha Mungu si peke yake katika ibada za vitendo na swala, lakini mpaka ibada ambazo tumefaradhishwa.
Tayib.
Na moja katika ibada tuliyofaradhishwa ambayo ndio jambo tukufu linakuja mbeleni mwetu, linamhusu kila Muislamu.
Tayib.
Mdogo na mkubwa.
Tayib.
Mwanamume na mwanamke.
Tayib.
Lakini kuna taratibu zake na kutakuja kipindi ambacho kitazungumziwa zaidi, lakini nachukua hizi hadithi mbili kulizungumzia hili suala, nalo ni zakatul fitri.
Tayib.
Na siku zote ili tujue nini maana zaka. Zaka maana yake annama, kukua kwa kitu. Lakini tunapotolewa pale tukasema zakatul fitri, limekuja kuungama neno jingine alfitri. Alfitri maana yake alfitru kufungua kinywa. Naenda kufuturu maana yake naenda kufungua kinywa. Maana nimefunga tangu alfajiri mpaka ghurubi shamsi, palipo jua lilipo zama. Taib, kwa hivyo panapounganisha ile tunaitwa tarkib al-idhafi, murakkab al-idhafi, tunasema zakatul fitri, zaka ay sadaka ya wajibu ya kufungua kinywa. Panapokusudiwa ni kwamba tumetoka katika mwezi wa funga tunaingia katika miezi ya kawaida. Kwa hivyo lazima kwanza mtu kabla hujafanya kile kitu ujue definition ya maana zile terminology za Kiislamu ambazo zinatumika. Taib. Na hiyo inatofautiana na zakatul mal. Ili watu waelewe tofauti. Zakatul fitri inatolewa mara moja tu katika mwaka, na inatolewa wakati lazima pakuwe kuna Ramadhani, kwa sababu inatolewa mwisho ule wa Ramadhani, ili kukabiliana na kuingia sikukuu na kurudi katika miezi ya kawaida ya kufungua. Kwa hivyo kuna zakatul mal. Hii zakatul mali inawajibika kwa viwango maalumu kwa wale ambao wenye mali.
Waliokuwa na dhahabu, wana fedha, wafanya biashara na wano mashamba, wakulima wanapovuna mazao yao, kila wanapovuna panahitajika kutolewa zaka. Na hilo tutakuja kuongelea usoni huko. Na kuna kitu kinaitwa as-sadaqa. Na hii as-sadaqa yani sadaka ya kawaida ambayo mtu anaitoa kwa mapenzi yake katika kitu ambacho kimezidi kwa kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Na Mtume swalla salam amehusia hili jambo na akasisitiza
ili wawe zaidi katika muttaqun,
ili wawe zaidi katika muttaqun. Na sio hivyo tu, hii sadaka ina nguvu sana, ina siri kubwa, lakini inshallah usoni tukipata nafasi tutakuja kuongelea. Lakini moja tu katika faida zake, matatizo tunayopata ya kiafya na matatizo makazini na popote kule katika maisha, Mtume swalla salam amesema idfa'u balayakum, ondosheni matatizo yenu bisadaqati, kwa kutoa sadaka. Kwa hivyo msiwe bakhili, hata kama umepata 1000 ukaitoa shilingi 100 kwa ile sadaka, Mwenyezi Mungu anakusaidishia mambo yako na anakuondoshea mabalaa. Kama ulikuwa naumwa atakufanyia takhfifu, kama ulikuwa na matatizo na migogoro ataisahilisha inshallah. Kwa hivyo hiyo ni moja katika. Sasa hili swala tunakuja kutoka hadithi ya Ali ibn Abbas radhiallahu anhuma qal faradha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakat alfitr, kutoka kwa Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas, huyu turjuman alquran alkarim, yani katika sahaba walikuwa wakitegemewa katika tafsiri na ameombewa dua na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amesema kwamba na kumsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faradha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ametufaradhishia, ai kutulazimisha sisi katika sheria yetu ya dini ya Kiislamu, zakat alfitri, kutoa hii zaka ya fitri ambayo inatolewa mwisho wa Ramadhani pale inapokuwa umeandama mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini kuna faida zake. Hadithi inaelezea faida mbili. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hilo, tuhratan lisaimi, kumtakasa na kumsafisha aliyefunga kutokana na nini? Minal lagwi, mambo ya kipuuzi alikuwa akiyafanya wakati akiwa amefunga, warafathi, na mambo machafu. Mambo machafu mengine ambayo hata yasemeki hapa moja kwa moja, sababu wengine wanaweza wakafanya vitimbi vitimbi huko. Hiyo ndo arafath. Lakini lagwi, upuuzi, kama kusema uongo, au watu wanakaa wanacheza keram au wanacheza bao nini, yale ni malagwi. Sasa watu wanayafanya pia wakati wamefunga. Sasa hii zakatul fitr unapotoa inatoa nuksani kabla haijaenda kwa Mwenyezi Mungu kupokea funga yako, inatakiwa itakaswe hii. Kama kuna vichawachawa kule na vipelepele vinakunwa vinaramba, ye ikawe sawa ile. Sasa hiyo ndo maana zakatul fitri ya mwanzo, kutusafisha sisi funga zetu na kuziweka sawa na makosa tuliyofanya ndani ya mfunga wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alafu ile ya pili, naam,
Naam, ya pili,
la pili, wa tu'matan lilmasakini.
Tayib, tayib, tayib.
Jamani, tuelekeni uzuri. Nani Mtume anasema tu'matan lilmasakini, kwamba pia ni chakula cha wasiojiweza maskini.
wasiojiweza,
Hakijaambiwa tu'matan linani aghniyai.
Tayib.
Kwa hivyo zakatul fitri hapewi tajiri, Anapewa nani?
Tayib.
Maskini. Sasa hii ndio faida mbili, na yuadda kabla salati al-Eid, wakati wa muda wa kuzitoa ni kabla sala al-Eid, wa man addaha baada salati al-Eid fahiya sadaqa.
Naam.
Kwa hivyo tuchunge time ya kutoa, lakini itakuja mada hapa, itakuja kuongelewa hilo.
Inshallah.
Kwa hivyo la pili ndo namalizia hilo ili tuingie katika uwanja wa maswala, ni zaka nini? Hii zakatul fitri alichofaradhisha Mtume ni kitu gani tunakitoa? Sitokwenda kwa uchambuzi mkubwa, basi tunavitaja kutokana na hadithi ya an Ibn Umar radhiallahu anhuma qala, Abdullah ibn Umar, hawa ni abadila thalatha wa Abdullah ibn Abbas tulomtaja mwanzo hadithi hii, hadithi ya pili Abdullah ibn Umar, na kuna huyo kiumbe sahaba ambaye alikuwa akisoma Qur'ani vizuri sana, Abdullah ibn Mas'ud. Ndio maana wakaitwa kwa Kiarabu abadilatu thalatha, yani Abdullah wa Abdullah wa Abdullah, watatu hawa. Haya, Abdullah amesemaje? Ibn Umar, Abdullah ibn Umar mtoto wa Saidina Umar radhiallahu anhuma, faradha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Zakat alfitri, akasema sa'an min tamri, pishi ya tende, pishi ya tende, na kwa sababu ndio chakula chao kilikuwa kule Warabuni.
Mm. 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 Tayib.
Akasema wasaan min shairin, na nini, na pishi ya ngano.
Mm. Tayib, tayib.
Tumeelewana? Alal abdi wal hur, wakati ule walikuwa bado watumwa wako, kwa hivyo kwa mtumwa pia anatakiwa atolewe, kwa yule bwana wake atamtolea, kwa sababu ndio anamiliki.
Mm. Mm. Atolee. Mm.
Wal huru, na aliyekuwa huru.
Mm.
Tumeelewana?
Mm.
Aldhakar wal untha, kwa mwanamme na mwanamke.
Tayib.
Wasaghiru wal kabir, anaelezea kwa mdogo na mkubwa.
Mm.
Minal muslimin, na hii fardhi ni kwa ajili ya Waislamu.
Tayib, tayib, tayib.
Waislamu, tumeelewana? Kwa hivyo hivi ndio vina ambavyo vinahitajika kutolewa. Kwa hivyo kama we baba mzazi una mke bado na watoto, utajitolea nafsi yako kwa kila mmoja, pia na wale wengine utatolea. Kama mfano tunatoa kwa qut ahli albalad, chakula cha chetu tunachokitambua wingi sana ni mchele, si ndio?
Mji katika mji. Naam, naam, mchele.
Kwa hivyo utamtolea kilo 2.5, utajitolea wewe 2.5.
Kule kule kwetu Zanzibar tunasema mchele haumtupi mtu. Kwa hiyo
Naam, naam.
mchele kwa hiyo
Kabisa. Au wanasema bana mtee
mtee wa Mombasa.
wa Mombasa huko wanasema mtee, mpunga. Sisi tunaita mpunga pia Au huku ndo nyinyi huku Dar es Salaam bana mnaita ubwabwa.
Naam. Alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah, yote katika hayo.
Yote katika hayo.
Basi Sheikh.
Sasa utatoa zile, utapeleka, utagawa. Najua kuna masuala mengine unaweza kuulizwa nafaka nyingine, basi tunakuachieni nyinyi na masuala yenu insha Allah. Kwa hadithi hizi mbili insha Allah tunafungua uwanja rasmi wa masuala na majibu.
Naam. Bilhakika Sheikh Abdulaziz Al-Shuwaidi, tunakushukuru kwa good presentation hiyo. Nafikiri watazamaji sasa wana hamu kubwa sana ya kuuliza majambo yao iwe vipi, lakini tutarudi studio kwa mapumziko mafupi sana. Tukirejea itakuwa ni uwanja wenu wa kuuliza maswali. Leo mnayo time kubwa ya kumuuliza Sheikh hapa na yeye atawasaidia. Wana studio, karibuni.
Mabingwa wauzaji wa bidhaa bora za mahitaji ya nyumbani, A to Z Supermarket wanakuletea ofa maalum katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, yaani Ramadhani Ofa, ambapo utapata punguzo maalum la bei kwa kila bidhaa utakayonunua. Tuna bidhaa zote za mahitaji ya nyumbani na zinapatikana katika ubora wa hali ya juu. Unaweza kufanya malipo kwa pesa mkononi, yaani cash. Unaweza kulipa kwa kadi au unaweza kununua bidhaa kwa njia ya mtandao online, na unaletewa bidhaa hadi mlangoni kwako. Tembelea matawi yetu sasa Ocean Road na Palm Residence Building, Temeke, Dar es Salaam. Tupigie 0222137894 na 0682919. A to Z Supermarket, everything under one roof.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2024 kwa kozi mbalimbali zikiwemo computer application, ICT for beginners, CCTV camera, video production, graphics design pamoja na sales and marketing. Kozi hizi zitaanza tarehe 2 mwezi wa 12 kwa awamu ya kwanza na tarehe 6 mwezi wa kwanza 2025 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 8 Januari 2025. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu Poa Supermarket kwa mahitaji na vitu vya aina tofauti tofauti kwa majumbani. Karibu mfungo huu wa Ramadhan. Utaweza kufanya manunuzi yako kwa branchi zetu zote zilizopo Dar es Salaam, au unaweza kufanyiwa delivery popote ulipo. Tunakufikishia kwa uwezo wa Allah. Kwa wale mliokuwa mnapata tabu upatikanaji wa sukari, tunawakaribisha kuweza kujipatia sukari ya kutosha ndani ya supermarket zetu za Poa Supermarket. Pia tunawakumbusha zile tende za ajwa, tende za tiba zinapatikana pia. Lakini pia tunakuomba usitusahau katika dua. Kul am wa antum bikhairi. Ramadhan Mubarak. Supermarket zetu zipo wazi masaa 24 pamoja na delivery pia. Tunawatakia Ramadhan karimu wateja wetu na karibuni sana Poa Supermarket.
Ukitaka bidhaa poa, basi karibu Poa.
Wa marhaban bikum watazamaji wapendwa, karibuni tena katika pati ya pili. Leo muda upo wa kuuliza maswali, namba yetu ni ile ile. Nianze moja kwa moja hapa na dokta leo ndo atufungulia kipindi cha maswali aweze kumuuliza shekhe majambo yake. Karibu Dokta Yazid.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Asante sana kwa faida ya msikilizaji, Dr. Yazid Akida kutoka Chumbageni Tanga.
Asante dokta, karibu sana.
Kwanza nimpongeze shekhe kwa elimu aliyoitangaza jana ya kama sikosei miaka 12 au miezi 12. Allah ampe afya njema na azidi kumpa umri mrefu wenye kutenda amali njema,
Amin, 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 amin.
kwa sababu elimu yake ameisoma kwa muda huo na akaifanyia kazi hapo hapo aliposomea.
Mashaallah, alhamdulillah.
Kwa hiyo moja kwa moja niende katika maudhui ya swali langu.
Tayib.
Mimi nije katika swala ya sunna ya Eid.
Ndio.
Je, pale adhana na iqama inathibiti ama la katika swala?
Tayib, tayib. Madam shekhe yuko hapa.
Swali langu la pili ni kuhusu zakatul fitri.
Ndio. Ndio.
Zakatul fitri, kila mmoja wetu anaamriwa atoe zaka kabla kwenda kuswali Idi. Je, katika wale ambao wana hali zao lakini katokea bahati mbaya akakosa naye, je, yeye ni mpewaji au atakuwa na hukumu ile ile ya kutoa?
Sawa sawa.
Itakuwa nimeeleweka hapo?
Basi umeeleweka vizuri sana. Mwenyezi Mungu atajalia shekhe atakujibu maswali yote mawili. Dokta huyu ni mashallah ni katika wapenzi sana wa kufuatilia kipindi chetu hichi, na anauliza mara kwa mara, mara nyingi.
Naam.
Jana alizidiwa kupata nafasi, leo ameuliza maswali yake. Anasema kwamba Dr. Yazidi wa pale Akida Chumbageni Tanga anasema sunna ya Idi tunapokuwa tunaenda kuswali, lakini hajawahi kusikia adhana wala ikama, pale inakuwa jambo lile imethibiti au haipo?
Ah. Naam. Naam.
Swali lake hilo ndo la kwanza. Yaani tunakwenda kuswali Idi, mbona sio kama swala nyingine tunasikia tunaadhiniwa au kuna kimiwa la laqali? Tunaulizia kama hapo, je, hilo likoje?
Aha. Naam. Tulijibu hilo kwanza.
Na la pili ndo namna ya kutoa. Mtu anaamka ile Idi anatakiwa atoe kabla kwenda kuswali swala ya Idi, lakini sasa siku ile akawa hana kitu, je, anakuwa ni katika mwenye kupewa au ndo mwenye kutoa?
No.
Anafanya vipi?
Hana kitu kabisa. Haya, tunaanza bismillahir rahmanir rahim. Kwanza asante sana dokta kwa ni mpenzi wa Mungu, manake mwenye kupenda khairi siku zote ni kipenzi cha Mungu. Na Mtume SAW salam sema addalu ala khairin kafaili, yeyote ambaye atamuongoza mwenzake katika jambo la khairi basi hupata ujira wa ule mtu kama yeye ndo amelitenda lile jambo.
Bila shaka, bila kafailihi. Tayeb, tayeb.
Katika swala lako tukija moja kwa moja, swala la swala ya Idi. Swala ya Idi haina adhana na wala haijatokea kuadhiniwa, lakini hunadiwa salatul jamia, salatul jamia, na hii hufanywa vile vile kama ilivyokuwa sala ya tarawih na qiyam, hazina adhana.
Naam. Tayeb.
Vile vile unaambiwa salatul jamia au salatu tarawih au na salatul qiyam, au unaweza kusema salatu tahajjud, zote sawa.
Naam.
Taib. Kwa hivyo unaambiwa pale wakisha wanakim kwa iqama lazima.
Tayib.
Tumeelewana? Iqama wanafanya kwa sababu tunaswali Inabadilishwa lafdhi tu.
ile inabadilishwa ile lafdhi tu. Baada ya qad qamati sala inakuwa salatul
jamia, salatul jamia. Hiyo ndo ambayo inafanyika kwa sababu sio salatul faridha, yani kama ile mafrudha sala tano ambazo tulizofaradhishwa. Kwa hivyo ni sunna kuswali al-Eid, na insha Allah nadhani kuna kipindi kitakuja kitazungumzia zaidi kuhusu masuala haya za sunna zaidi, nini tufanye insha Allah. Lakini kwa swala lako ni hivyo ndo tunavyofanya.
Na kuhusu kutoa sasa, yeye ameamka
kuhusu kutoa zaka kwa yule ni fardhi kwanza. Kuna kauli mbili katika yule ambaye hana. Kauli ya kwanza inasema ni kwamba kwa sababu faqidu shay'in la yuti, asiyekuwa nacho hawezi kutoa. Kwa hivyo na dinul Islam fihi yusri, dini ya Kiislamu yani Mwenyezi Mungu anatuwepeseshea mambo mengi wakati mwingine tunapokuwa katika hali ambazo Mwenyezi Mungu anazijua. Na ndio maana hata ukiwa msafiri we unaruhusiwa kupunguza swala zile za raka 4 ukafanya raka 2. Na pia unaruhusiwa kutanguliza. Kama niko dhuhuri nikaitanguliza kabisa ile swala ya alasiri, au kama niko sitokuwa na wasa kuswali pale wakati wa dhuhuri nikaichelewesha ile sala dhuhuri. Kama hii yote ni katika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yusri, wepesi ambao anatupa. Kwa hivyo anapokuwa mtu hana chochote, na ndio maana tukasema tu'matun lil masakin, wasiojiweza, na kuna miskin na fakir. Umeelewana? Sasa hawa kama hawajapata na hakuna mtu aliyempa, basi pale haitokuwajibikia kwako wewe, lakini haijaanguka ile zakatul fitri wajibu wake.
Tayib.
Ile tuelewane uzuri, maskini haijamwangukia, yani kwamba yeye imewajibikia iko vile vile, lakini kwamba hana, kwa hivyo pale amedharurika yeye, hatopata dhambi akiwa hakutoa kwa sababu hana. Lakini mfano Sheikh akaja akapata, huyu kamletea, yule kamletea, na yule kamletea, akawa anacho cha kutosheleza kwake siku ile na siku ya pili au siku tatu, inabidi na yeye sasa akatoe. Sasa akashapata cha kutoa. Lakini kama hana kabisa, ameamka. Sasa kauli ya pili inayosema kwamba maulama wengine, sitaki kwenda kwenye deep, wao wanasema litakuwa ni deni kwake yeye kwa mwaka unaokuja akiwa hai na uzima. Kwa hivyo kama hukutoa hii na ulikuwa umedharurika, ukaja ukawa umemakinika, yani ukapata yusri mwaka unaokuja, kwa hivyo utatoa kwa nia mbili, ya mwaka uliopita utatolea na kwa mwaka huu ule ulokuwa nao.
ndio
Naam.
Asante sana, asante sana Sheikh Abdulaziz Al-Shuwaidi, umefahamika vizuri. Nafikiri dokta pale Tanga atakuwa amefaidika na majabu yako. Katika laini mtazamaji wetu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam dada Hamida Makuyuni Arusha.
Mashallah. Ndio
Basi maarufu
swali langu la kwanza nauliza hivi.
Naam.
Unakuta mtu amefunga swala nani, anaswali ile nani suna ya Idi. Wakati anapotoa salamu kwa sisi wanawake, lakini
ndio
anakuwa yani anapotoa tu salamu, asalamu alaikum, ana ile siku zake za mwezi zinamjia pale pale. Je, atakuwa amepata swala ya Idi?
Ameshatoa salamu ya kwanza?
Ameshatoa salamu.
Akishatoa salamu.
Haya, basi sikiliza.
Swali langu la pili
ndio
ni kama hilo hilo, unakuta mwanamke amefunga.
Ndio.
Naam.
Sasa anatamani kwenda kuswali ile swala ya Idi, lakini yuko katika siku zake, atafanyaje?
Sawa.
Anaruhusiwa kufika msikitini, siaruhusiwi kuingia. Je, anaruhusiwa kufika kwenye uwanja wa msikiti na kusikiliza hotuba?
Sawa sawa. Haya, shekhe yuko hapa atakujibu maswali yako kama ifuatavyo. Shekhe, dada yetu huyu Hamida wa pale Makuyuni Arusha ni mnaye mpenda kheri, mara kwa mara hujitahidi akauliza.
Kwa hiyo leo maswali yake anauliza upande wapi, kwamba amejitahidi ameswali Idi, lakini ile salamu tu ya kwanza hali imemtokea zile za ada za wanawake.
Ya kwanza tu hali imemtokea.
Ndio swali la kwanza. La pili anasema kwamba yeye tunajua kwamba wakiwa katika ada zao haruhusiwi kuswali, lakini je, anaweza kuruhusiwa kwenda katika uwanja wa Idi labda kushuhudilia na yeye au vipi mambo ya kheri? Haya ndio maswali yake.
Haya, shukran dada Hamida kwa masuala yako mazuri ambayo yatawanufaisha Waislamu wote wa jinsia ya kike na waliokuwa wanajua na waliokuwa hawajui watapata faida zaidi.
Naam.
Swali, ukiwa una swali na wewe pale ukatoa taslimu awwal, taslimu awwal ndio wajib.
Naam.
Taslimu ya kwenda wa kushoto ni sunna, na utakuta kwa madhhabu la ibadhi kama wanaume wakenda kuswali katika misikiti ya kiibadhi, maibadhi wao wanatoa ile ile taslimu awwal tu, utamsikia muimamu wao assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, basi umemaliza.
Ni sunna. Naam.
Wewe kama unafuata sunna unaweza ukaenda na wewe mwenyewe upande wa pili. Kwa hivyo ukiitoa ile salamu kisha ukapatwa na zile siku zako pale pale ukahisi kimeshuka, sala yako sahihi, kwa sababu kimetoka kitu baada kukamilisha ibada.
Naam. Sahihi, sahihi, sahihi.
Na vile vile sio peke yake mambo yanayokutokeni nyie wanawake, hata ukitoa upepo usema imamu kule anasema asalamu alaikum, au ukiswali peke yako pia assalamu alaikum warahmatullahi, mtu ukamtoka upepo, swala yake sahihi, harejei, kwa sababu kashamaliza.
Naam. Naam.
Wajiba ni salamu ile ya kulia ni kwako, hii huku ni sunna.
Sahihi.
Kwa hivyo kuacha sunna haibatilishi ile swala yako.
Sahihi, sahihi, sahihi.
Kwa hivyo chochote kitachokutokea ambacho kitatengua swala baada ya taslimu awal, baada ya kutoa salamu ya mwanzo, basi hakitoleta mashaka na dhara ya ile swala yako, swala yako itakuwa sahihi.
Sahihi.
Taib.
Naam.
Unakuja swala la pili. Swala la pili, Mtume swalla sallam ameshajiisha, kwa sababu hii ni siku yaumul farah, na amesema Mtume Muhammad swalla sallam, lilmuslim farhatani.
Allahumma salli. Naam. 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 Limuslim farhatan, farhatan.
Lilmuslim farhatan, farhatan inda fitrihi.
Naam. Fitri, naam.
Ndio hiyo tunaisubiri hiyo farha ya mwanzo, sikukuu ya mwanzo hii na farha ya pili lini shekhe?
Inda liqa'i rabbih.
Inda liqa'i rabbih. Halafu hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema lana idani, tuna siku ngapi sisi zaidi tunasherehekea?
Naam. Mbili.
Idul Fitri wa Idul Adha.
Wa Eid al-Adha. Naam.
Hizi ndo siku zetu hizi za sherekea. Sasa hizi siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua hali zenu, ndo aliowaumba. Bila kuwaumba na hizo hali tusingepatikana sisi kuzaliwa. Hizo ni hikma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sahihi, sahihi, sahihi.
Kwa hivyo amewapa mpaka takhfif, kwa maana katika ibada kwamba mnapopatwa katika hizo siku zenu hamruhusiwi kuswali, na hata yule ambaye ametoka kuzaa pia haruhusiwi kuzaa mpaka kufunga na kuswali.
Kuswali wala kufunga. Naam.
Lakini funga watazilipa
Naam, swala walipi, naam.
swala. Kwa sababu gani? Kuna hikma. Kwanza funga wewe umepewa mwezi mmoja tu mwaka mzima, lakini swala kutakuwa na uzito.
Kila leo
Kuna wanawake wengine inaweza kufika siku 20 yeye yuko katika siku zake, itakuwa ni ugumu kwake yeye aanze kuzilipa zile swala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ana hikma kuambia wache swala bila kulipa. Kwa hivyo ile siku Mtume swalla sallam akasema akhriju sigharakum, watoweni watoto wenu wadogo wote waje kuswala, walhiyadh, na wale wanawake waliokuwa katika siku zao.
Naam. Naam.
Kwa hivyo mnatakiwa mtoke mwende uwanjani, mvae vizuri, mjiweke vizuri, mkasikilize khutba na mfurahike.
Mashaallah.
Hamkuambua mwekwe ndani. Hiyo mnatakiwa msunna ni kutolewa nje, na yeye hakuna mume akawazuia watoto.
La shaka, la shaka.
Akamwambia mke wangu kwenye siku zako hutoki.
Hapana.
Hakuna tashdidi katika dini, dini imeruhusu watoke.
Hapana, hapana.
Na uzuri ndio hiyo, kama uko uwanjani.
Sawa.
Zamani fi ahdi Rasul ilikuwa imekatazwa kuja misikitini kutokana na zile hali wakati ule, na kutokana kwamba isije vikatondoka zile damu ikaleta najisi.
Mashaallah, mashaallah. Sallallahu alaihi wasallam. Hali anazo, naam, lakini
Lakini sasa hivi kutokana na hali ya teknolojia na vifaa ambavyo vimetengenezwa kwa kujihifadhi wanawake vizuri, hata kama utakuwa una swala zito unataka kuonana na shekhe, basi unaweza ukapass. Lakini uzuri misikiti inajengwa na maofisi na milango yake nyuma, unapata kuonana.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Naam.
Asante sana, asante sana Sheikh Abdulaziz Al-Shuwehdi. Naona dada yetu Hamida amepata majawabu kwa namna mzuri kabisa. Katika laini mtazamaji wetu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, jitambulishe na ulize swali lako dada.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi naitwa Sofia binti Ali.
Sofia binti Ali. Naam, dada Sofia, wa wapi wewe?
Arusha.
Arusha. Haya, uliza swali lako.
Swali langu nilikuwa nauliza kwamba mimi nitaweza nikamtolea baba yangu fitri?
Wewe unaweza kumtolea babako fitri? Haya basi, wewe shekhe atakujibu kupitia television. Naam, shekhe anauliza babake anaweza kumtolea fitri?
Anaitwa nani?
Anaitwa dada Sofia wa Arusha huko.
Inshallah mnapendwa sana kutoka Arusha. Kuna siri nzito huko.
Mashaallah, mashaallah.
Mashaallah. Dada Sofia, mzee unaweza ukamtolea fitri, lakini katika masharti ambayo kwamba yeye hajiwezi na yuko chini ya himaya yako. Kwamba wewe mzee kisha kuwa mtu mzima, mfano hana kazi, kisha staafu, hana income aina yoyote, yani haingizi chochote, hali yake ni taabani yusri, wewe ndio unamshughulikia ukamchukua, basi wewe unajuzu kwa kuwe kumtolea mzee, baba hata mama. Tumeelewana? Inajuzu kabisa, haina shaka lolote katika hilo swali.
Sahihi, sahihi, sahihi.
Naam.
Asante sana Sheikh Abdulaziz kwa swali kujawabu kama hilo. Nafikiri dada yetu pale Sofia Arusha atakuwa amefaidika na jawabu kama hilo. Katika laini mtazamaji wetu. Halo.
Halo.
Naam, jitambulishe na ulize swali lako.
Mimi naitwa Saidi Musa kutoka Lindi Mchinga huko.
Naam, bwana Saidi Musa wa Lindi Mchinga, uliza swali lako.
Mimi nina maswali mawili shehe, ningeomba unisaidie.
Ndio.
La kwanza, tunaingia kwenye swala. Kwa mfano tunaenda msikitini, kuna watu wanapoelimia swala wanasema swali swala zi asubuhi rakateni. Na kuna wengine hawasemi, wanasema tu Allahu Akbar.
Ndio.
Hapa kidogo ningetaka uniweke wazi, wetu wako sahihi. Lakini swala la pili,
ndio,
mtu kwa mfano umeingia na jimai na mkeo,
ndio,
unataka kufanya kuoga,
ndio,
lakini kuna watu wanasema kwamba nia iko nani, yani unapotaka kukoga, yani nia ziko mbili, kutia maji mwilini na kutia nia, lakini wengine kuna maneno wanaongea pale. Sasa hapa nikitaka usahihi, ni nani hasa yupo sahihi katika haya mambo mawili? Nisaidie hiyo tushe inshallah.
Haya, asante sana Bwana Said Musa, shekhe atakujibu kwa njia ya television.
Jazakallah khair. Kariri sijamsikia uzuri mimi.
Basi anasema swali la kwanza ni kuhusiana na swala. Anasema unapokwenda tu kuswali, wengine wanatia nia, wanasema uswali fardha dhuhri arba rakati, Allahu akbar. Wengine wako kimya wanasema Allahu akbar. Sasa hapa iko vipi? Hilo swali lake la kwanza. Swali la pili anaulizia kuhusu kuoga janaba. Anasema kwamba ameambiwa yeye, ingawa amechanganya, amesema nia mbili tu, lakini ameambiwa mambo mawili, kuna kujieneza mwili maji wote na nia. Sasa hapa hajaelewa iko vipi yani.
Sawa, nani anaitwa?
Nasema kuna maneno anaitwa Bwana Said Musa wa Lindi.
Bwana Said Musa, asante kwa maswala yako mawili, na ukitokea huko Mtwara kuna ustazi wangu mimi huko.
Lindi huko.
Mkimpata basi niletee namba yangu, anaitwa Ustaz Hassan Hassan.
Lindi huyu anatoka Lindi huko, Lindi.
Lindi sio Mtwara.
Lindi.
Lindi, lakini ndio njia hiyo hiyo.
Ndio njia hiyo hiyo.
Haya. Akimpata huyo pia yuko mashallah, yani Ustaz Hassan Hassan yuko Mtwara nadhani.
Naam.
Taib, suala lako la kwanza kuhusu
swala nia.
Swala nia. Nia mahaluha alqalb.
Sahihi.
Sehemu hasa ya nia, jambo lolote ile nia iko hapa Moyoni.
moyoni.
Sasa unajua katika marhala tutalimi tunapokuwa tunafunzwa pale mwanzo, tulikuwa tunafundishwa, na hususan katika madhhabi Kishafia, tunafundishwa namna gani kutia nia. Kwa hivyo ile marhala tutalimi tulikuwa wadogo tunatamkishwa.
Naam, sahihi, sahihi.
Nawaitu uswali, yani nanuia kuswali
fardha
salati, yani sala ya faridha al-asri ya lasiri arba rakati, raka nne, lillahi ta'ala, Allahu akbar. Sasa ile ilikuwa ni marhala tutalimi, tulikuwa tunapelekwa mafunzo namna gani, lakini kwa kweli haitakiwi kutamka. Na wala sio sunna kutamka wakati wa kwenda kuswali na imamu. Wewe unapotakiwa pale unasimama tahdhiri, unajiandaa.
Ndio pale baada ya ikama tu imam kidogo atakuwa amesimama, anaweka ile ekeni safu sawa, unajiandaa, unahudhurisha katika moyo wako.
Mm.
Kama imamu tunaswali salatul fajri, ina maana uihudhurishe nia yako kwamba mimi ni maamuma na swali hii sala ya faridha katika moyo wako, utaimbi utamke,
Tayib, tayib. Mm. Ndio. Naam, sahihi, sahihi.
na swali hii sala ya faridha ya alfajiri ya leo. Leo tarehe ngapi?
Sahihi.
Tunasema tuseme leo tarehe 25 ilikuwa Ramadhani ya alfajiri.
Eh, tarehe 25. Mm. Mm.
Tulia, kesho itakuwa 26, huyu ya kesho tutatolea mfano.
Naam. Mm.
Kesho 26 Ramadhani, uiainishe na siku yake na ile tarehe yake ile Islami, au hata tarehe ile ya Gregorian haina neno, lakini umeihudhurisha ile siku ya ile, kwa sababu mtu anaweza kusimama pale anaswali sala alfajiri akaitia nia ya jana kuilipa na swali na imamu.
Mm, mashallah. Sahihi, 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 sahihi.
Kwa hivyo nia ndiyo ambayo inapambanua ibada. Kwa hivyo na mahaluha, sehemu yake ya kuitia nia.
Mm.
Kwa hivyo lazima usimame msimamo kama ule wa kijeshi kamili, unafanya istihdhari, unaleta sasa, unaandaa, unaleta ile nia, alafu ndio ikishakumamu ukisema Allahu Akbar, sasa tayari ushamaliza kutia nia, iambatane moja kwa moja na ile takbira ya kufunga swala Allahu Akbar.
Mm, unafanya istihdhar, unajidhurisha. Mm. Sawa.
Kwa hivyo sio sunna, na ile kwanza inaleta tashwishi, inaleta kero kidogo pale msikitini kwamba kila mmoja akija pale na waitu uswali mpaka huyo imamu tena mtamkera imamu, na kama ni swala za kutamka Suratul Fatiha na nini atakoroga, mtasema imamu hajui kusoma, kumbe nani waliomkoroga ni hawa maamuma.
Mm. Nawaitu, nawaitu, nawaitu. Eh, sahihi. Ni mama.
Kwa nini? Sasa ilmu ni bahar, ni bahari.
Sahihi, sahihi.
Kwa hivyo swala hilo unatakiwa pale moyoni, haitakiwi kutamka.
Mm.
Na ukiwakuta watu kama wanatamka hivyo, baadaye unamwita pembeni, unamfahamisha, au na mashehe wawe wanatoa tuna angalizo kwamba bana, nia yako inuie moyoni, usitamke
Mm. Mm. Naam. Naam, sahihi, sahihi. Kwa wazi ukawashawishi wengine. Na swali lake la pili anasema kuhusiana na kuoga janaba.
naam. Sasa kuoga janaba ndio yale yale tunatanguliza. Ibada yoyote unayoifanya haiwezi katakabaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila kutia nia. Kwa hivyo hata janaba ile ni ibada, kwa sababu ni hadathul akbar.
Sahihi, sahihi. Naam, sahihi.
Tumeelewana, ni hadathul akbar, ni kwamba impurity, heavy impurity tunaita, ambayo ni josho kubwa.
Mm. Mm.
Ima janaba umelipata kwa kuota ya kutoka mani, au kwa kuingiliana na mke, au hata mtu kenda kafanya uchafu hajaingiliana na mke, kafanya maasi.
Mm. Mm. Mm.
Almuhimu vile vyombo vimetoka kwa sababu hiyo au kwa sababu nyingine.
Mm. Mm.
Unachotakiwa sasa uende ukajisafishe, ukajitoharishe nafsian, ruhian na badanian.
Mm. Ndio.
Sasa unakwenda vipi? Unaanza Sheikh.
Mm.
Kwanza la muhimu sana, wengi hawajui hili swala, sababu kidogo tutaligusia kwa sababu ni muhimu sana.
Mm. Ndio.
Bila kusihi na kuwa sahihi josho lako, kama hukulitengeneza uzuri ukakoga vizuri inavyotakiwa, bado wewe uko kwenye janaba unaenda kuswali tu.
Mm.
Kuna wengine wanaweza kuta swala zako zote hazikubaliwi, na ndio maana lazima ujifunze namna ya kukoga janaba na namna ya kutia udhu.
Na swala zako zote hakuna kitu. Mm. Sahihi, sahihi, sahihi.
Bila kufanya hivi alivyotufundisha Mtume swalla salam, ibada zako zinakwenda ajwar.
Sahihi, sahihi.
Utakuja huku unaletwa recording yako ya Yawmul Qiyama.
Hamna kitu.
Lakini sisi bana mimi nilikuwa sijui lakini ushauliza majukumu yetu kujibu. Sasa Allahumma inni ballaghtu, sasa ninakujibu vizuri. Ambaye amepata swala hilo, jambo la mwanzo kabisa, ikiwa ni mwanamume na mwanamke, yote haya na wote wanafanya hivi hivi, mwanamume na mwanamke, na hata akienda kukoga baada ya hedhi au nifasi, ndio hivyo hivyo.
Mm. Mm.
Taib, anakwenda kule msalani, kwanza asafishe sehemu zake za siri, ahakikishe kwamba ameondosha najasa.
Mm. Naam.
Ingawa manii ikhtilafu ulama wamekhtalafiana kama sio nini, lakini jamhuru ulama manii sio najis, na ipo hadithi ya Mtume swalla sallam ambayo Bibi Aisha anasema iliwahi kusibu kana tafruk mabaka yale yaliyoingia manii katika kanzu ya Mtume swalla sallam, yalikuwa kikauka anayakwangura.
Naam. Naam, sahihi, sahihi. Kana yafruk. Naam. Mtume naye.
Kwa hiyo ikajulisha, alafu anaenda kuswali Mtume swalla sallam, ikajulisha kwamba manii sio najis.
Mm. Mm. Najis.
Na kwanza manii yenyewe ndio inakuja kututengeneza sisi wanadamu. Kwa hivyo iwe najis hivi, itakuwa sisi wanadamu tutakuwa najis basi.
Takuwa kishindo hicho
Kishindo kikubwa sana. Haya, anajisafisha vizuri sehemu zake za siri.
Eh,
Baada hapo anaanza kutia udhu.
eh.
Hiyo ndo mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kukoga janaba.
Sawa sawa.
Ni sunna.
Mm.
Ukitaka kutia udhu sio lazima, lakini ili upate ujira na fadhila katika ile mpaka ile kukoga kwako janaba, tunafunzwa ili tu nini, unaanza kutia udhu. Ukitia udhu kila kitu utafanya, utaacha miguu. Haoshi miguu, utaosha mwisho.
Ndio.
Miguu haioshwi pale.
Ndio.
Baada ya kumaliza kutia udhu, nusu udhu tunaita. Sasa unaingia jambo la mwanzo ambalo unatakiwa kwanza, nywele.
Nia.
Nia kwanza kabla hujatia maji hayo. Unatia nia kwamba unaondosha hadathul akbar la janaba. Unatia uwe tu mahalu alqalba, moyoni tu.
Naam, naam. Lakini unaanza nywele. Lakini lakini unaanza nywele.
Moyoni unakaa pale unastihdhari na koga josho la janaba kuliondosha basi. Umeelewana? Hamna tena sijui sunnatul faradhi na nani.
Ah, janaba.
Basi ushakutia moyoni pale pale unaposimama pale ya shawa pale, au unataka kutoka kopo ile kuteka pale.
Ya kuteka ile. Muhimu anze nywele, maanake nywele shekhe, kuna shida huko kwa dada zetu.
Ndo tunaanza, ndo nawaanza hapa, kwa sababu nia kwanza kabla kitendo. Kwanza ujulikane unakoga nini, maana ukilitia kata tu au ukatoa shawa hujatia nia, ina maana hamna kitu.
Hamna kitu.
Kwa hivyo nia kwanza, umesimama pale unataka kukoga, kwa hivyo unakoga lile janaba, ushatia nia, unaanza kwanza. Jambo la mwanzo kuhakikisha unaroanisha nywele zote. Jamani, mimi na rasta marasta nitazifumua vipi?
Sasa.
Sasa hilo ndo ule uliambiwa mwanamume weke rasta au umesuka suka vitunguu, ndo hao, au umetia matatu, na tutazungumza matatu haliingii janaba, halitoki, ngozi mmeizuia pale maji yaende ndani.
Naam, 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 naam. Sahihi, sahihi. Sahihi, sahihi.
Najua mtu anaweza kauliza swala lakini nishawatangulia. Sasa uwe umejihakikisha kabla hata ile nia katika mwili wako huna kiziwizi chochote kitakachozuia nini maji kufika katika ngozi.
Maji kufika kwenye ngozi.
Muhimu sana. Hata kama mama umesahau gamba la samaki limekuja likakava hapo, ukamaliza kuoga hapajaingia, hujamaliza kuoga janaba.
Sahihi, sahihi. Hujamaliza kweli, kweli.
Kwa hivyo kwanza utaroanisha nywele, na kwa wale ambao wanahisi tabu itakuwa haitoshi, basi mwende pwani kule, nendeni pwani kapigeni mbizi moja tu ile, unatia nia tu alafu unapiga mbizi moja pchu, ukirudi ushamaliza, maana maji yote yashaingia, hata kama rasta yote yataingia maji, kwa wale ambao wana matatizo.
Kati. Alhamdulillah.
Lakini nywele ndogo ndogo kwa wanawake wamezifumua, wana nini.
Mashaallah, mashaallah. Nikuombe shekhe, manake naona muda nao unakwenda na maswali yako mengi.
Tunamalizia hili inshallah, maswala mengi. Sasa akishakumaliza kuruanisha, atakuja ataanza kukoga upande wake wa kulia. Ataanza huko kwenye mikono huko, kuanzia kichwani huko anaingia kwenye mikono anapanda hivi, alafu atageuka na upande wa kulia wa huku nyuma, alafu ataanza kuja kushoto huku, alafu huku, alafu atakoga kote tena, atajitia na sabuni na kila kitu.
Nyuma, naam. Mbele kisha nyuma.
Lakini kama hajajishika sehemu zake za siri, mwisho unaweza kujishika sehemu zako za siri kwa kuvaa gloves ili kujisafisha, kwa sababu umetia udhu pale unataka kumaliza.
Naam, naam. Naam, naam, naam.
Mwisho atakosha miguu, kisha anaweza kwenda kuswali kwa sababu tayari ana udhu.
Sahihi.
Lakini akishika sehemu zake za siri kwa mikono yake, matumbo yake ya mikono haya, kwa mujibu ya madhhabi za Kisunni tumeelewana, tofauti na nyingine wanasema bidhum minnu, lakini tunachukua madhhabu al-jamhur ambayo ukishika kwanza kutovu mpaka kwenye magoti kwa sehemu zako za siri bila kizuizi, ina maana na matumbo yako midole itakuwa umeutengua udhu wako.
Naam.
Hivi ndio sifa ya janaba inshallah, na kwa huo mukhtasari najua itakuwa tumeelewana.
Asante, asante sana Sheikh Abdul Azizi, naona ameelewa, umejibu kwa ufasaha kabisa na kwa urefu. Mwenyezi Mungu akubariki juu ya hilo.
Amin inshallah.
Katika laini mtazamaji wetu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, jitambulishe na ulize swali lako.
Unaongea na Saidi, niko Tabora Igunga.
Saidi niko wa Tabora Igunga. Haya bwana Saidi, uliza swali lako.
Shekhe, swali langu mimi nataka kujua tu kwamba mwanzo wa mwezi wa Ramadhani, unapoingia mwezi wa Ramadhani unaweza ukanuia, yani ukanuia kwamba nafunga tu kwamba ni mwezi wa Ramadhani umeingia, au kila siku mpaka unuie?
Haya, shekhe atakujibu swali lako kupitia njia ya television. Shekhe anauliza kwamba yeye mwezi wa Ramadhani ukiingia ananuia tu kufunga mwezi wote wa Ramadhani au inabidi kila siku anuie?
Na
Ndio swali anauliza bwana Saidi niko wa Tabora huko.
Insha Saidi Siko niko Tabora kwa mashaallah, ali Tabora mtuletea asali huko. Haya ndugu yangu, kuna kauli mbili na zote mbili zinasihi.
Mashaallah.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sunna yake ukitaka kufuata ile kama vile athari anavyoifuata Abdullah ibn Abbas, tumeelewana, ni kwamba kila ile usiku anatia nia, anajadidi nia.
Sahihi, sahihi. Naam. Naam.
Yani ile siku ya mwanzo umeandama, anasema kwamba kwa moyo moyoni kwamba nafunga ifunga Ramadhani mwaka huu 1446, ndio 46,
Na 20 naam. Naam, 25 2020 kwa Kiarabu naam, 446.
Sheikh Islamu Sheikh Ramadhani atufati kule.
Sahihi, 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 sahihi.
Umechanganyikiwa kidogo.
Umenzindua kidogo.
1446 mwaka huu.
Naam, naam.
Maana mtu anaweza katia nia kwa mwaka uliopita.
Waliopita, sahihi.
Tunaenda na ile kalenda ya Kiislamu ile.
Naam.
Kwa hivyo pale pale itakuwa siku ya pili akimaliza kufuturu tu pale pale unatia nia. Kwa sababu nini? Sharti ya nia almabit, ile nia itiwe usiku, ilale usiku.
Naam.
Tumeelewana?
Tabyiti nia.
Tabyiti nia. Sasa bila kufanya tabyiti nia inakuwa matatizo. Unaweza ukatia nia wakati wowote ule. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya hivi, lakini pia ikajuzu, na hadha madhhabi ya Ahmad ibn Hanbal wanajuzisha na jamhurul ulama, ni kwamba kwa sababu watu wengine wanakuwa wanasahau, na kwa vile dalili kubwa na hoja ni kwamba Ramadhani zinafuatana, hazikatiki,
Naam, sahihi. Naam. Sahihi. Sahihi.
hazina upenyo.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Kwa kutokana hakuna upenyo katika Ramadhani, siku baada siku, huwezi kuingiza nyingine pale au katoa au kasema baada ya wiki alafu tunakuja kufunga tena. Kwa hivyo ikajuzu kwamba nafunga, natiania kufunga Ramadhani hii yote inshallah, kuanzia kesho mpaka itakapomaliza, kwa maana tayari. Kwa hivyo huna wasiwasi wako.
Asante, asante sana, asante sana Sheikh Abdulaziz.
Jazakallahu khair.
Naona tupokee simu ya mwisho kwa sababu wakati nao umekuwa sio rafiki sana. Naam, mtazamaji wetu.
Ni wakati tunamaliza.
Halo,
Halo.
assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam, jitambulishe dada, unapiga simu kutoka wapi?
Unaongea na Zaona Abi kutoka Dar es Salaam.
Zayona.
Swali langu nilikuwa nataka niulize, mimi
Zayona. Na punguza sauti ya television kidogo, punguza sauti yako ya
Mwambie apunguze sauti kule ndani ya
nafunga lakini siswali.
television tukusikie vizuri.
Nafunga lakini siswali.
Haya, Sheikh atakujibu. Anasema yeye dada Zayona wa Dar es Salaam anafunga lakini aswali hapa inakuwaje jambo lake? Nafikiri nataka kuuliza swali jingine lakini muda nao utoshelezi.
Au unataka kumpa mtu mwingine swala jingine.
Nimeona
Haya.
kwamba yeye anafunga alafu waswali.
Dada ndo yale tuliyozungumza jana yale. Katika unajiingiza katika ile kundi la pili. Sifu alladhi yakhlituna salihati wa talihati.
Mkhalituna wa tarihat. Naam.
Yani umeingia katika ile grupu la kwanza, unatenda matendo mema, unafuata baadhi na unaacha baadhi, na hii ni sifa ya munafiqun.
Naam, naam.
Atuminuna bi ba'dhin wa takfuruna bi ba'd.
Watakfuruna bibadhi.
Wale walikuwa wakikufuru, wewe hujakufuru na hakuna shahada, lakini uvivu na alkasal pia unaingia katika ile kundi. Kwa maana hivyo kwamba vipi unaweza kufunga alafu ukamwacha kumwabudu Mwenyezi Mungu?
Sahihi, sahihi, sahihi.
Vipi unakwenda toba wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam aqrabu ma yakunu al-abdu baina abdi wa rabbih wa huwa sajid, unakuwa karibu na Mola wako pale unapomsujudia, kila unapomsujudia, na pale ukisujudu tu malaika wanakuombea dua, Mwenyezi Mungu anajua unajidhalilisha kwake yeye, unajikurubisha.
Naam. Sahihi.
Unatakiwa usiache sala. Na moja katika watu alifahamu tariku salat, mwenye kuacha swala. Mtume sallallahu alaihi wasallam, as-salatu imaduddin, sala ndio tunasema imad, maana pila, nguzo.
Naam, sahihi, sahihi. Ndio nguzo. Faman aqamaha.
Kama vile sisi tumeumbwa, nguzo yetu hasa ya kutufanya tutembee tuongee hapa na kila kitu aliyotokea Mwenyezi Mungu ni hii bana, uti wa mgongo,
Sahihi, sahihi, sahihi.
spinal cord. Spinal cord ikivunjika ikitereka, tumekwisha, huwezi kufanya chochote.
Kweli.
Hiyo ndo nguzo. Kwa hivyo pia nguzo ya imani yako istiririke na kuzidi kwa imani yako na kuthibiti, na ukawa mcha Mungu, ukaingia katika kundi la mwanzo almuttaqun, ni kuswali. Kwa hivyo salatu imaduddin, sala ni nguzo ya dini.
Ya dini.
Faman tarakaha, sasa hili sasa anakuja Mtume sala mwenye kuiacha hii sala faqad hadama din, ameivunja dini yake, imani yake ameivuruga.
Faqad hadam. Sahihi.
Na ndio maana unawakuta watu waliokuwa hawaswali Wanaweza wakafanya maasi ya kila aina.
Sahihi, sahihi. Naam.
Binadamu tunafanya, tunakosea, lakini wale waliokuwa zani wanakuwa tayari moyo wake hauna chakula cha roho cha kumfanya.
Sahihi, sahihi.
Kwa hivyo unachotakiwa urudi kwa Mwenyezi Mungu na utubie na ustaghfiru, na hii ndio chance unayo hii, urudi kuswali.
Ufunge. Naam. Naam, asante sana.
Kamilisha kuanzia leo. Kama umesikia ulikuwa huswali, basi anza kuswali, rudi kwa Mola wako, swali. Na matatizo mengi tunayapata sisi hatuswali.
Sahihi, sahihi, sahihi.
Mtu hasali alafu anatakiwa anyokewe katika biashara yake. We mwenyewe Mwenyezi Mungu humjui wala huendi kuswali, eh?
Sahihi, sahihi.
Unataka nini tena baada hapo? Basi tubia, na mlango wa toba uko.
Mashallah.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusahilishia, utakuwa katika almuttaqun inshallah.
Wazi. Amin, amin. Asante sana, asante sana Sheikh Abdulaziz El Shuhaidi. Hapa naona utufungie kipindi chetu kwa dua, manake kuna majambo mengine yanaendelea. Tunawashukuru sana ndugu zetu walioshiriki kupiga simu, na Mwenyezi Mungu akijalia siku zingine tutaendelea kuwaleta wageni kama hivyo watusaidie katika matatizo mbalimbali. Na ukiwa umeuliza swali kwa njia ya message, inshallah ikipatikana muda utajibiwa pia. Sheikh, naomba tufungie kipindi chetu kwa njia ya dua.
Naam, bismillahir rahmanir rahim.
Amin.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.
Amin. Amin.
Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim.
Amin. Amin.
Allahumma ighfir lana ya ghaffar wa tub alaina ya tawwab warhamna ya rahim.
Amin. Amin. Amin.
Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna.
Amin ya Rabb.
Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna.
Amin.
Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna.
Amin.
Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil wat tafasir warzuqna ittiba'ata sunnata nabiyyika Muhammadin sallallahu alayhi wasallam waj'alna min ibadika as-salihin wa min ibadika al-mutatahhirin waj'alna min ash-shakirin wala taj'alna min al-kafirin ya arhamar rahimin.
Amin. Amin. Allahu alayhi wasallam. Amin. Amin ya Rabb. Amin. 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 Amin.
Allahumma ashfina washfi mardana wa marda al-muslimin warhamna warham mautana wa mauta al-muslimin.
Amin. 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 Muslimin. Amin ya Rabb.
Allahumma aminna fi awtanina.
Amin.
Allahumma aminna fi awtanina khasatan baladana Tanzania wa jaziratna Zanzibar ya rabbal alamin.
Amin. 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 Amin ya Rabb.
Allahumma, tunakuomba ewe Mola, tusaidie na tupe usaidizi katika viongozi wetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu, na pia Rais wa Zanzibar Dr.
Amin. Amin ya Rabb. Amin. Amin. Amin.
Hussein Ali Mwinyi na viongozi wao wote wasaidizi wake.
Amin.
Mwenyezi Mungu awape nguvu katika kutuletea maendeleo na huu utulivu nchini kwetu, hata tukawa tunaweza kufanya kila jambo la kheri hapa nchini.
Amin ya Rabb. Amin. Amin.
Mwenyezi Mungu wape kila la kheri, wajalie katika riziki yao iwe ya halali isiwe ya haramu, na wajalie wawe watulivu wasikivu wanapopewa matatizo ya wananchi yao insha Allah.
Amin ya Rabb. Amin ya Rabb. Amin ya Rabb. Amin. Amin. Amin.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana qina adhaban nar.
Amin. Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Amin.
Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Jazakumullahu khair.
Ahsantum.
Mabingwa wauzaji wa bidhaa bora za mahitaji ya nyumbani, A to Z Supermarket wanakuletea ofa maalum katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, yaani Ramadhani Ofa, ambapo utapata punguzo maalum la bei kwa kila bidhaa utakayonunua. Tuna bidhaa zote za mahitaji ya nyumbani na zinapatikana katika ubora wa hali ya juu. Unaweza kufanya malipo kwa pesa mkononi, yaani cash. Unaweza kulipa kwa kadi au unaweza kununua bidhaa kwa njia ya mtandao online, na unaletewa bidhaa hadi mlangoni kwako. Tembelea matawi yetu sasa Ocean Road na Palm Residence Building, Temeke, Dar es Salaam. Tupigie 0222137894 na 0682919. A to Z Supermarket, everything under one roof.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2024 kwa kozi mbalimbali zikiwemo computer application, ICT for beginners, CCTV camera, video production, graphics design pamoja na sales and marketing. Kozi hizi zitaanza tarehe 2 mwezi wa 12 kwa awamu ya kwanza na tarehe 6 mwezi wa kwanza 2025 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, hotel management na front office utaanza tarehe 8 Januari 2025. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu Poa Supermarket kwa mahitaji na vitu vya aina tofauti tofauti kwa majumbani. Karibu mfungo huu wa Ramadhan. Utaweza kufanya manunuzi yako kwa branchi zetu zote zilizopo Dar es Salaam, au unaweza kufanyiwa delivery popote ulipo. Tunakufikishia kwa uwezo wa Allah. Kwa wale mliokuwa mnapata tabu upatikanaji wa sukari, tunawakaribisha kuweza kujipatia sukari ya kutosha ndani ya supermarket zetu za Poa Supermarket. Pia tunawakumbusha zile tende za ajwa, tende za tiba zinapatikana pia. Lakini pia tunakuomba usitusahau katika dua. Kul am wa antum bikhairi. Ramadhan Mubarak. Supermarket zetu zipo wazi masaa 24 pamoja na delivery pia. Tunawatakia Ramadhan Karim wateja wetu na karibuni sana Poa Supermarket.
Ukitaka bidhaa poa, basi karibu Poa.